Katika jumla ya fitna ambazo hivi sasa zimeenea na Mtume alitaja tangu zamani ni fitna inaitwa fitnatu nisa, fitnatu an-nisa, fitna ya wanawake. Wanawake kwa ujumla, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametujulisha kwamba ukiandama ukatii sana utaingia kwenye mitihani na mabalaa. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia haya, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwama walan'ami walharth. Watu Mwenyezi Mungu amewatilia katika nafsi zao hubu shahawat, kupenda matamanio. Sote zimo ndani ya nafsi, hakuna hata mmoja ambaye atasema hapo mimi simo. Kila mmoja hubu shahawati ipo. Kitu cha kwanza Mungu alichoanza nacho, zuyina linnasi hubu shahawat. Haya mashahawa yenyewe tuyapendayo yapi? La kwanza minan nisa, la kwanza wanawake, kisha ndio mengine akafuatia mbele, watoto, dhahabu, fedha, wanyama, kadha kadha. Lakini la kwanza Mwenyezi Mungu alianza nalo nini? Wanawake. Hapa katika jambo hili Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia maneno haya, na hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa, mimi sikuacha baada ya mimi kuondoka duniani, huku nyuma sikuacha kitu kitakachowapoteza direction wanaume wengi kama namna watakavyopotezwa direction na wanawake. Huku nyuma kitakachowapoteza wengi mwelekeo ni hicho. Min fitnati niswani kam yasi lfata amra lilahi bitaati shaitani, kwa kupitia fitna ya wanawake ni mara ngapi kijana humuasi Mungu kwa ile fitna ya mwanamke akamtii shaitani mara ngapi? Walisu laulahunna lam yakubai'an liruhi biabkhasi lathmani, hata yule mwizi wakati mwingine lau ukimuuliza chanzo cha kuiba auze roho ni mwanamke. Habil na Kabil ni mwanamke. Hapa ndio tukahimizwa tuwafundishe dini kuepusha hizi fitna. Wewe wafikiri mwanamke bila kufundishwa dini yake mwanamume uko salama? Mwanamke bila kumjua Mola tuko salama? Hatuko salama kabisa. Wewe nenda kasome utakavyosoma, lakini ikiwa hakufundishwa Mola wake, haijui dini yake, atakuharibia usomi wote. Watu watatahamaki msomi mkubwa kwelikweli, ghafla huonekana vichochoroni akipiga piga mbinja, akiitaita, elimu zote zimepotezwa na mbinja. Fitna kubwa kabisa. Na ndiyo maana sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia maneno haya katika hadithi ya alimamu Muslim. Mtume asema, ad-dunya hulwatun khadira, dunia iko rangi ya kijani na ni tamu. Hii dunia tamu kweli kweli, na iko rangi ya kijani kibichi kinachovutia, yani ukiiona wajisikia uimiliki yote wewe, hii ni dunia. Mtume akasema, wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Mwenyezi Mungu ataweka nyinyi makhalifa katika hii ardhi, fayandhuru kaifa ta'malun, atizame mwafanya nini. Dunia ntamu na Mungu atawapa uongozi ili kuangalia mwafanya nini. Mtume akasema haya yasikize kwa makini, uyachoree mstari namna hii. Mtume asema fattaqu dunya wattaqun nisa, iogopeni hiyo dunia ambayo iko rangi ya kijani na ni tamu, iogopeni na muogope wanawake. Kwa nini? Tumesema fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa, fitna ya kwanza iliyowapata Bani Israil ilitokana na kina nani? Wanawake. Baadhi ya mufassirini wanasema walikuwa wakati huo wanawake, ukiwa mfupi upati bahati ya mume mpaka uwe mrefu, Ndio wale waume huona ilikuwa kwa mwanamke mzuri ni ambaye ni mrefu, wewe ukiwa mfupi bahati yako mbaya. Wakawa wale wafupi wako hawapati kheri, wakaanza kuvaa kutengeneza viatu vya sampuli ya juu juu, ili na wao waonekane pia ni kina nani, warefu. Wengine wakaanza kutia kwenye miguu yao vitu fulani fulani, akitembea miguu inalialia kama vile mfano wa vikuku, ili mwanamume avutiwe na yale miguu namna alivyoketi. Fitna zikaja, yakawa yaliyokuwa, ambapo hayo yote ni madogo. Leo kuna fitna kubwa kuliko hizo, na ukiwa wajaribu kusema utaambua hili vazi langu wewe halikuhusu kitu chochote, haya ni maisha yangu, wewe waingilia nini? Mavazi yasoeleweka, mavazi mabaya, mavazi ya kuvunja imani. Umekuja umesikiza khutba imekuathiri, ukitoka tu fitna. Umekuja umesikiza darsa limekuambata, ukifungua mlango tu balaa ishakupata, kwa namna ambao fitna ni kubwa kwa upande huo. Na hata hawa wetu ambao tuwajaribu kuwafunza hii dini, sharti tuwafunze na mavazi, sharti tuwafunze na nini? Mavazi, namna ya kuvaa. Wasilichukue vazi ambalo lilikuwa lafaa wakalipikapika wakaligeuza geuza, mwishowe likawa ni vazi ambalo halifai. Yani amevaa buibui ambalo ndio litakikanalo, lakini kwa namna alivyolitengeza ni bora angelilivua tu akavaa nguo nyingine akatembea. Amevaa buibui ambalo ndilo linalotakikana, kwa namna alivyolipamba ni bora angelilivua tu akavaa nguo yake ya harusini akafanya nini, akatembea, kwa sababu amelichukua akalipika akaligeuza likamshika mpaka huelewi huyu ni Muislamu mwenye thakafa za Kiislamu ama ni Muislamu mwenye fikra, mawazo na miondoko ya kimagharibi. Huelewi ni Muislamu yuko wapi. Yani Muislamu lakini ndani mwake ni magharibi. Kwa hiyo yuwajaribu Uislamu autie ndani mwa umagharibi, aende na wakati. Hii ni hatari kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametuonya nayo. Banat wetu tuwasomesheni, kama ambavyo tuko mbioni wapate tonge hapa, waifike sijui daktari ni tonge tu wapate kula uzuri bwana, aishi uzuri, ama kuna kitu cha ziada. Basi namna hiyo hiyo tufanye na bidii wamjue Mola wao, waende wakapate na makazi mazuri kesho wapi huko akhira. Usimfanye akawa amelemea upande huu, kumemharibu imani yake yote, mitandao imemharibu, ulimwengu umemharibu. Amekuwa kweli ameendelea kidunia, kiusomi amesoma na cheo hichi na kile, lakini ukimtia upande huu yuwatatiza wanaume na kuwaharibia dini yao. Fitna kubwa sana.